Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha naomba kutoa hoja kwamba mswada wa kuanzisha na kusimamia vituo vya pamoja mipakani wa mwaka 2015 pamoja na marekebisho yake sasa usomwe kwa mara ya pili. Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa kamati ya Bunge ya Miundombinu chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Peter Serukamba, mbunge wa Kigoma Mjini, kwa kuujadili kwa kina mswada huu na kutoa ushauri kama walivyoona inafaa. Vile vile nawashukuru wadau na washauri mbalimbali ambao kwa nyakati tofauti wametoa ushauri na mapendekezo yao kwa lengo la kuuboresha mswada huu. Aidha, namshukuru Mwanasheria Mkuu wa Serikali na wataalamu wake kwa ushirikiano wao mkubwa alionyesha wakati wa maandalizi ya mswada huu. Napenda kulihakikishia bunge lako tukufu kwamba mswada huu umezingatia ushauri na mapendekezo ya kamati ya Bunge ya Miundombinu pamoja na wadau wengine. Mheshimiwa Naibu Spika, Waheshimiwa wabunge, lengo la mswada huu ni kuweka utaratibu wa uanzishaji, uendeshaji na usimamizi wa vituo vya pamoja mipakani baina ya serikali ya Tanzania na nchi jirani zinazopakana nazo ili kuwezesha ushirikiano katika shughuli za ukaguzi mipakani. Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote ningependa kuwasilisha maelezo ya utangulizi kuhusu dhana ya vituo vya pamoja mipakani ili tuweze kuwa na uelewa mpana wa pamoja kuhusu dhana hii. Vituo vya pamoja vya mipakani, One Stop Border Post, ni utaratibu ambao watendaji kutoka taasisi mbalimbali zenye majukumu ya usimamizi na udhibiti wa mipaka kutoka kwenye nchi zinazopakana hutekeleza majukumu yao kwa pamoja. Taasisi zinazohusika katika utaratibu huu ni pamoja na uhamiaji, mamlaka za mapato, vyombo vya ulinzi na usalama, mamlaka za udhibiti wa usalama wa chakula na dawa, Food and Drug Security, shirika la viwango, tume ya ushindani na vyombo vya ukaguzi wa usalama wa afya ya mimea, wanyama na binadamu. Mheshimiwa Naibu Spika, hivi sasa tayari nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki zimeanza mchakato wa kuwa na vituo vya pamoja mipakani ili kurahisisha biashara na upitishaji wa watu na mizigo. Nchi hizi zimetunga sheria pamoja ya vituo vya pamoja mipakani, the East African Community One Stop Border Post Act ya mwaka 2013. Sanjari na sheria hii, nchi wanachama zimejenga vituo vya mipakani ambavyo ni Namanga, Holili, Rusumo, Mutukula, Horohoro na Kabanga ambavyo vipo katika hatua za mwisho za kuanzisha vituo vya pamoja mipakani. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa nchi ambazo sio wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, Tanzania imesaini makubaliano ya kuanzisha vituo vya pamoja mipakani na nchi za Malawi, Kasumulu Songwe na Zambia, Tunduma na Namkonde. Hata hivyo, makubaliano hayo hayawezi kutekelezwa kwa sasa kwa kuwa Tanzania bado haijatunga sheria ya kuanzisha na kusimamia vituo vya pamoja mipakani. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuwezesha makubaliano baina ya Tanzania na nchi nyingine yanayohusu ushirikiano katika vituo vya pamoja mipakani kufanya kazi, nchi yetu inawajibika kutunga sheria madhubuti itakayosimamia utaratibu mzima wa uendeshaji wa vituo hivyo ili kuleta ufanisi katika utendaji wake. Hivi sasa hakuna sheria inayosimamia masuala ya vituo vya pamoja mipakani. Utaratibu unaotumika sasa unasababisha changamoto zifuatazo. Kwanza, mizigo na watu kukaguliwa mara mbili au zaidi kwa ajili ya kukamilisha taratibu za forodha na uhamiaji wakati wa kuvuka mipaka. Pili, utaratibu huu unasababisha kuvuja kwa mapato kwa kutokuwa na uwazi na usimamizi mzuri wa makusanyo katika maeneo ya mipaka, hivyo kusababisha ukusanyaji mdogo wa mapato. Tatu, ucheleweshaji wakati wa kuvuka mipaka na ongezeko la gharama hususan katika kufanya biashara. Mheshimiwa Naibu Spika, maudhui ya mswada. Lengo la mswada huu ni kutunga sheria ya usimamizi wa vituo vya pamoja mipakani ili kuweza kukabiliana na changamoto mbalimbali ambazo zinaathiri ufanisi katika taratibu za forodha na uhamiaji. Changamoto hizo ni pamoja na kwanza, taratibu ndefu za wananchi, bidhaa na magari kuvuka mpaka kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, miundombinu duni Na urasimu usio wa lazima na kuongezeka kwa gharama za kufanya biashara katika mipaka na hivyo kushindwa kumudu ushindani katika biashara. Pili, kuwezesha utekelezaji wa makubaliano ya kuanzisha vituo vya pamoja vya usimamizi wa mipaka baina ya Tanzania na Zambia pamoja na Tanzania na Malawi na makubaliano mengine yoyote ya aina hii na nchi jirani. Mheshimiwa Naibu Spika, mambo muhimu katika mswada, baadhi ya mambo muhimu yaliyozingatiwa katika mswada huu ni kama ifuatavyo. Kwanza, kumpa mamlaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusaini makubaliano ya kuanzisha vituo vya pamoja mipakani na nchi moja au zaidi. Aidha, rais anaweza akasaini, anaweza kusimamisha mamlaka haya, I'm sorry. Aidha, rais anaweza kukasimisha mamlaka haya kwa waziri mwenye dhamana na masuala ya fedha pale atakapoona kuna umuhimu wa kufanya hivyo. Pili, kubainisha taratibu za kushughulikia makosa ya jinai yatakayotendeka na raia wa Tanzania, wakimbizi au mkazi wa Tanzania ndani ya eneo la vituo vya pamoja mipakani, kwa maana ya ndani ya control zone ile ya One Stop Border Post. Kutambua kwa kuainisha kwenye jedwali la sheria inayopendekezwa sheria za Tanzania zitakazotumika katika kusimamia vituo vya pamoja mipakani na ambazo zitakuwa ndio msingi wa kuwezesha taasisi mbalimbali zinazosimamiwa na sheria hizo kutekeleza majukumu yake kwenye vituo hivyo vya mpakani. Aidha, waziri mwenye dhamana na masuala ya fedha, baada ya mashauriano na waziri muhusika anayesimamia sheria nyingine zilizoko kwenye jedwali la sheria hii zinazosimamia vituo vya pamoja vya mipakani, atakuwa na mamlaka ya kurekebisha jedwali la sheria hii ili kuongeza au kupunguza sheria zitakazotumika katika vituo hivyo. Vile vile, sheria za Tanzania na nchi jirani tunazopakana nazo zitatumika kwa pamoja katika vituo hivyo ili kuwezesha maafisa wa nchi zote kutekeleza majukumu yao ya kusimamia vituo hivyo. Nne, kuwatambua watendaji wengine, wakala, tunaita wakala wa huduma mbalimbali na maofisa wenye dhamana ya kusimamia vituo vya pamoja mipakani na maofisa biashara wa wilaya. Tano, kutambua kwamba vituo vya pamoja mipakani vilivyoanzishwa na sheria ya vituo vya pamoja mipakani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki vitaendeshwa na kusimamiwa na sheria hii. Sita, kuruhusu Tanzania au nchi tunazopakana nazo kuweka utaratibu mbadala endapo kutatokea dharura ya masuala yanayohusu ulinzi na usalama, uchumi, afya na mambo mengine yanayohusu ustawi wa jamii katika nchi jirani. Aidha, nchi husika itawajibika kutoa taarifa kwa nchi jirani wakati dharura kama hizo zitakapotokea. Hatua za dharura zitakazoweza kuchukuliwa chini ya utaratibu huu ni pamoja na kufungwa kwa mipaka husika baina ya Tanzania na nchi jirani kwa muda huo. Saba, kumpa mamlaka waziri mwenye dhamana na masuala ya fedha kwa kushirikiana na wizara na taasisi nyingine zinazohusika na utendaji mipakani kutunga kanuni zitakazowezesha usimamizi wa sheria hii na uanzishwaji wa kamati za utendaji zitakazosimamia shughuli za uendeshaji wa vituo vya pamoja mipakani. Na nane, kutambua mikataba baina ya Tanzania na nchi jirani inayohusu usimamizi na uendeshaji wa vituo vya pamoja mipakani ambavyo imesainiwa kabla ya kuanza kutumika kwa sheria hii. Aidha, sheria inayopendekezwa itatambua mikataba husika kuwa imesainiwa kwa mujibu wa sheria hii.